Baada ya kushuhudia mbilinge mbilinge za Ligi Kuu Tanzania Bara, jana pia tumeshuhudia mchezo mmoja Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwakaribisha Namungo katika uwanja wao nyumbani Uhuru pale Dar es Salaam na sare ya 1-1 ndani ya dakika 90. Vivyo hivyo kama ambavyo imetokea katika mchezo uliopita, Jiji litoa wakiruhusu bao zaidi ya moja. Nazungumza mchezo wa dabi ambao uliruhusu bao 5-1, jana unaruhusu bao 1 na mchezo unamalizika kwa sare ya bao 1-1. Chris, na ambavyo umetazama Simba ikicheza hivi karibuni, wamekuwa na hiyo changamoto ya kuruhusu bao katika kila mchezo ambao wamekuwa wakicheza. Ipi shida, safu ya ulinzi ama washambulizi? Washambulizi kutazama mara nyingi wamekuwa wakifanya kazi yao.
Wanafunga, yes. Nafikiri Simba wana shida kwenye namna yao ya uchezaji. Wakati wa mwalimu Robertinho kulikuwa hakuna balance nzuri ya namna ya kushambulia na namna ya kuzuia kwenye zile transition periods, transition positive ambayo timu inapokonya mpira na timu inapopokonywa mpira kulikuwa hakuna balance nzuri. Mara nyingi Simba inacheza katika mfumo wa 4-3, 4-2-3-1 au 4-3-2-1, inategemeana na namna timu inavyocheza kwenye kuzuia. Labda pengine Saido anakuwa winga moja, Kapombe anapanda mara nyingi, tunajua anapanda, Zimbwe anapanda mara nyingi, Baleke yeye lazima aende kwenye sehemu yake, Saido ataingia kuwadi watu kwenye shimo hapo, Muzamiru atapush kidogo juu, Ngoma atapush kidogo katikati mwa uwanja, Chama naye anapush kidogo kwenda hapo juu. Timu inabaki, Onana naye ataingia kuongeza idadi ya watu juu. Timu inabaki na watu wawili kwenye mstari wa chini. Hawa watu wawili, timu inapopokonywa mpira, bahati mbaya pia na wao asili yao ni wachezaji ambao ni mabola tunasema, wanapenda kudribble, wanapenda kuchezea mpira wakiwa wana dribble. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kufanya hizo movement za kudribble mpira, kitu ambacho kinawapa wakati mgumu timu ikiwa na mpira, na wao wanaanza kuutamani mpira, na wao pia wanasogea kidogo kwenye eneo. Kwa hiyo wanaacha sehemu ambayo ni pana sana kwenye hili eneo. Hii sehemu inayoachwa na Simba inakuwa ni pana sana. Inawezekana ni high defensive line, lakini ni sehemu kubwa ambayo inakuwa inawashinda muda ambao wanatakiwa waje wafanye, tunasema muda ambao wanatakiwa waje wafanye ile coverage yao. Sasa hili eneo linalobaki linakuwa ni shida. Mara nyingi wanakuwa wanakuja, timu inapopewa mpira, timu pinzani inapokuwa na mpira, inakuwa inawafanya wao sasa ndo wanakimbiza mpira. Mkiwa mnakimbiza mpira mara nyingi ni ngumu kukaba ukiwa unaliangalia lango lako, na ndio maana defenders wanakaba wakiwa wanaangalia juu, inakupa advantage zaidi kuliko yule anayefunga akiwa anaangalia mpira. Njoo nikuonyeshe mfano mmoja wa kile ambacho nakizungumzia, nafasi ya Namungo katika mchezo wa jana. Unaweza ukaiona hapa. Unaweza ukaona hapa. Hii ni wao wenyewe Namungo walikosa utulivu kwenye kutumia nafasi, lakini hii ilikuwa ni chansi ambayo wangeweza kuitumia vizuri na wakapata goli, kwa sababu tayari wachezaji wa Simba walikuwa wameshapanda juu. Rudi nyuma kidogo hapo, washapanda juu. Huyu ni Muzamiru na Ngoma kwenye same position, Zimbwe, Kapombe, Shefondo Malone wote kwenye eneo ambalo baada ya hapo wanaanza kushambuliwa. Ni counter attack hii inafanywa hapa. Kwa hiyo Simba wanakuwa very weak, hawana balance nzuri, ni umakini unakosekana. Imepigwa shoot ambayo ilipaswa kuwa bao, haikuwa bao. Tabia kama hii pia iliwadhuru kwenye bao la Max hapa, si ndio? Yanga wanafanya build up hapa, nirudishe nyuma kidogo, unaweza ukaona hapa timu nzima iko juu. Huyu ni Zimbwe, huyu ni Kapombe. Baleke alikuwa anajaribu kurudi kufanya pressing, lakini unaona timu nzima pana shimo kubwa sana hapa katikati kwenye eneo hili la wazi, na mtu kama Aziz Ki anapata mpira, ana dribble, angalia wanapofanya movement, wanarudi wakiwa wanakaba, wanaangalia sehemu ambayo sio. Hapa watu wote hawa wanakuwa kazi yao ni ngumu sana, huwezi kufanya kazi, huwezi kukaba hivi. Na maana hii timu ilikuwa haina balance nzuri ya namna ya kuattack na namna ya kuzuia ukicheza na timu, na ndio maana katika mechi 12 wameruhusu bao 18. Bao 18, clean sheet mbili pekee. Dhidi ya Dodoma Jiji walipata clean sheet, si ndio?
Yes.
Lakini baada ya hapo dhidi ya Coastal Union walipata clean sheet.
Dhidi ya Coastal Union.
Na ni kwa sababu Dodoma walikuwa wanashindwa kutumia vizuri counter attack zao na Coast walibaki pungufu, walikuwa wanashindwa kwenda ku attack vizuri. Lakini ukiattack Simba ni rahisi sana kupata bao, kwa sababu wachezaji wengi wanacheza katika mlengo ambao tunasema ni mlengo mgumu. Huwezi ukawa unakaba huku unakuwa unaangalia. Angalia kwa mfano kama tukio kama hili hapa, unazungumzia Yanga ametoka kushambuliwa, wachezaji wote wako juu, angalia, unaweza ukaona ameblock ya kwanza, then second action, watu wengi hapo hawapo kwenye position yao ya kawaida.
Kwa hiyo Simba ilikuwa na makosa madogo madogo. Sasa itabidi wasubiri mwalimu mpya, labda kama atakuja na philosophy mpya ya how team to defend pale inapo lose mpira. Mara nyingi wanabaki katika maeneo ambayo yanakuwa ni wazi. Mifano iko mingi, hata bao la dhidi ya Power Dynamo pale Azam Complex, mtu amedribble kutoka mbali eneo pana kabisa zaidi ya yadi 10, anakimbia anakimbia na mpira ameshoot. Kwa hiyo Simba ilikuwa na shida kwenye how to defend, especially wakiupoteza mpira.